Taarikhi fupi juu ya yale ambayo aliyozungumza al-akh Abu Muqbil, Allah muhifadhi na muwafikishe. Amezungumza kitu ambacho ni kizito, baadhi ya watu wakikitafsiri kinyume na jinsi kilivyokuja katika sheria, kitu chenyewe ikiwa ni shirki. Na hapa mumesikia dalili mbalimbali kutoka kwenye kitabu na sunna kwa ufahamu wa salafil umma kwa shirki ni kitu ambacho hakitofaa kuanzia siku ya kwanza tu kumesikika ila qiyami saa, hakitafaa na wala kitu hicho hakitabadilika maandiko yake. Amesomea hapa kutoka kwenye kitabu cha Allah tabaraka wa taala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kwa Allah tabaraka wa taala hatamsamehe mtu yoyote aliyokufa hali ya kuwa katika dhambi hiyo ya shirki, na asamehe dhambi iliyo chini ya shirki. Hapa twafahamu ya kuwa dhambi ya kwanza ni shirki, na hakuna dhambi yoyote ambayo ni musawi lishirki, dhambi ambayo inalingana na shirki wala inayoikaribia shirki, bali shirki ni dhambi pekee ambayo Allah tabaraka wa taala ameweka kuto kumsamehe yeyote ambaye atakayekufa katika hali hii. Na kwa wale ambao wanajinasibisha na kusoma fani mbalimbali katika ahlul bid'ah, warejee tu kwa an wa ma dakhalat alayhi fi ta'wil almasdar, kwa Allah tabaraka wa taala hasamehe shirki yoyote ambayo mtu kafa hali ya kuwa hajatubia shirki hiyo. Lakini pia katika ambayo aliyazungumza Sheikhuna Abu Mutmainna ni kuwa mushrik siku zote hana amani, yani hata asikie paka alia huko nje anadai kuwa wamemjaribu siku hiyo. Kinyume chake mtu wa tauhid ni mtu ambaye anakuwa na amani siku zote kwa jambo lolote ambalo litakalompata. Allah tabaraka wa taala asema, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amn wa humul muhtadun. Allah asema wale ambao waliomwamini Allah tabaraka wa taala na wakawa hawakuzichanganya imani zao na dhulma yoyote. Hapa masahaba jambo hili ilibidi warejee kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuuliza vizuri, hii dhulma ni yoyote? Maana mtu akifanya kumdhulumu mwenzake pia dhulma, akidhulumu nafsi yake pia dhulma, akidhulumu haki za wake zake dhulma. Je, ni yoyote? Akasema hamjapatapo kusikia kauli ya mja mwema aliyosema, wa idh qala Luqmanu libanihi wa huwa ya'idhuhu ya bunay la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Na pindi Luqmani aliposema kumuhusia kijana wake, akiwa na muaidhi, akiwa na mnasihi, akiwa anampa maelekezo, baba kumpa mwanaye, ewe kijana wangu sikia, hata siku moja usije ukamshirikisha Allah tabaraka wa taala. Kwa hakika dhulma, kwa hakika shirki ni katika dhulma kubwa. Allah kila kitu unachokiona hapa ulimwenguni yeye ndiyo kakiumba na yeye ndiyo anakiendesha na yeye ndiye anajua mwisho wake lini. Kwa hiyo huyu ndiye anastahiki kumpa hayo ambayo wanaopewa wengine asiyokuwa yeye. Kufanya hili, kumpa asiyokuwa Allah tabaraka wa taala, ni katika dhulma kubwa, hakuna ambayo inafikia hapo. Kisha Allah tabaraka wa taala anasema hawa ndio ambao watakaokuwa na amani. Hapa wanasema ahlul ilmi, amani hapa duniani kwanza. Mtu mwenye tauhid ana amani kwa masaibu yoyote atakayompata, lakini pia akhera pia ana amani, hata ingia katika lile kundi ambalo Lenyewe moja kwa moja Allah ameahidi kutokulisamehe. Lakini muwahid mahma faal min adh-dhunub, mtu ambaye ni muwahid vyovyote atakapofanya katika madhambi, yawezekana Allah tabaraka wa taala akamsamehe fi awali wahla, mwanzoni tu akamsamehe asiingie motoni. Lakini pia yawezekana akaingia kwanza motoni, na hii kwa hikma yake Allah tabaraka wa taala, kisha akamtoa baadaye. Lakini mushrik hana nafasi hii. Hizi ni katika nukta ambazo amezizungumza shekhe wetu Abu Muqbil. Lakini pia kuondoka amani katika jamii ya washirikina. Jamii ya washirikina yaondoa amani kwa watu binafsi, yani mmoja mmoja, lakini amani katika mujtamaa wa watu washirikina yaondoka amani. Yani wewe yawezekana wajishughulisha na masala labda ya kuchimba madini, lakini waambiwa eti kupata madini fulani lazima ulete kichwa cha mwenzako aliyotoka nywele hapa katikati. Yani kichwa chenyewe hakina nywele, lakini unaambiwa hichi ndio cha kwenda kupatia pesa. Au kuna albino, sijui ufanye kitu fulani. Watu wanaishi pasina amani. Lakini jambo fulani likimpata mtu pia hapati amani, isipokuwa labda aende kwa mganga kwanza, nitizamie jambo hili, nifanyie kadha. Kwa hiyo mada hii aliyoizungumza Sheikhuna Abu Mutmainna, Allah muhifadhi, ni mada ambayo watu wanatakiwa waipe kipaumbele, hususan katika hizi auna al-akhira, zama hizi za mwisho, watu wakijinasibisha, baadhi yao pia wanaingia katika ushehe, yani kama alivyokuwa anasema al-akhi. Hawa ndio ambao tunasema ni hatari zaidi, kwa sababu watu ambao hawakusoma hawajui kufarikisha baina ya shekhe huyu ambaye anafuata mafundisho sahihi na baina ya shekhe ambaye yeye anafuata kutii masharti ya mashaitani. Tamkuta shekhe ni munajim, shekhe anapiga feleki kama ilivyokuwa maarufu lugha hii. Shekhe adai kuwa, bali wengine wamefikia kusema maneno ya kufuru kabisa, kusema hata Mtume sallallahu alaihi wasallama alipiga ilmu ya nyota. Haya maneno maadha Allah, la yujadu ahadu min uqala'i almuslimina wala min majaninihim man qala bihadha, yani haikunukuliwa katika wale waliokuwa na akili katika Waislamu na wale ambao waliopata mtihani wa kutokuwa na akili kusema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipiga ramli au Mtume sallallahu alaihi wasallam alitambikia. Bali wengine wakisimama misikitini wakiwaambia watu kuwa hawa vijana hawajasoma, hawajui vizuri masala. Kuna mtu aliyokosa asili, hata mzungu ana asili. Imekuwa dini yetu kwa tunachukua kwa kuangalia watu fulani. Kwa hiyo ikhwa, mada hii tuitilie umuhimu na tuone kuwa ndiyo sababu ya kutumwa mitume kuja kufikisha ujumbe wao huu. Sehemu kubwa ilikuwa ni kuwaambia watu ani'budu Allah wajtanibu at-taghut, mwabuduni Allah tabaraka wa taala na mujitenge mbali na ibada zote za mataghuti. Fayukhadhu min hadha yakuwa kullu man idda'a ilma al-ghaibi fahuwa mushrik, fahuwa mushrik. Kila ambaye aliyodai kuwa anajua elimu ya yale yaliyofichikana, basi huyu ni mushrikun kafir, ni mushrik ambaye ametoka katika Uislamu. Na hilo hatolewi na sisi ambao tunaozungumza, bali Allah tabaraka wa taala ndiyo kalitawalia hilo pale aliposema qul la ya'lamu man fi samawati wal ard al-ghaiba illa Allah. Sema ewe nabii, kuambia hawa kuwa hakuna yoyote anayojua katika waliopo mbinguni na walioko ardhini kujua yaliyofichikana isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Sasa hawa mashekhe kwa jina la ambao waliotangaa nalo, mashekhe hawa kiuhalisia sio watu wa kuwafuatilia, kiuhalisia sio watu wa kuwa nao karibu, Bali ni watu ambao wanaoganga matumbo yao, na ukisema hili unakuwa unamwaga sehemu ya unga wao. Kwa hiyo watakuja juu, watakuja na vitisho, watafanya kadha na kadha. Almuhim, wewe ni kuthibiti katika haki na kufuata jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walivyoelekeza. Pia na wewe muumini usiwe ni mtu ambao unachukuliwa na kila kundi. Yani waweza mkuta mwenzako anakwambia nyinyi mashekhe mnatuchanganya, wewe wasema hivi, huyu anasema hivi, yani huyu anasema ramli inafaa, huyu anasema haifai. Sasa kwa nini usifate lile ambalo liko karibu na dalili? Nisiwe mzungumzaji hapa. Hapa tuweze kumkaribisha mzungumzaji wa pili, shekhe wetu Al-Habib, Allah amuhifadhi, Abu Muhammad Jaafar ibn Salih Al-Humaidi, falyatafaddal mashkuran majuran.